Kwanza kabisa katika taarifa zetu kuu ni kwamba moto uliozuka asubuhi ya leo na kuzua taharuki katika jumba la biashara la Sarit Center huko Westlands ulidhibitiwa. Mtazamaji, moto huo ulioanza katika ghorofa ya chini ya jumba hilo linalosemekana kuwa na uwezo wa kuhimili watu 25,000 kwa wakati mmoja unatajwa kusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme katika duka la kupigia chapa za karatasi, na ijapo hakukuripotiwa maafa yoyote, waliokuwa ndani walitolewa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, hali za kawaida bado hazijarejea. Na watu wanne waliuawa jana na wanamgambo wa Al-Shabaab katika timbo za Shimbiri Fatuma huko Mandera mpakani mwa Kenya na Somalia. Miili ya watu hao sasa imesafirishwa alasiri hii na kuletwa hapa jijini Nairobi ambapo imepokelewa katika uwanja wa ndege wa Wilson. Operesheni ya kuwasaka hao wanamgambo imeanzishwa. Gavana wa Mandera Ali Roba alizungumzia tukio hilo.
In one of the wards on quarry workers who are non-locals. It's extremely sad because the intelligence was there about Al-Shabaab terror cells that were moving, and information has been shared. There is enough security. No security response has taken place. For a week, that information is there. Actionable intelligence. Actionable intelligence is specific to the number and place, specific to time and where they are. But we have over 2,000 officers in Mandera, security officers of various types. Nothing happened, and the attack has happened. 3 people killed, 2 injured. And this is happening within the fabric of our society. It's a problem that is happening within. And it's targeting non-locals. It's very sad because in Somalia they kill Somalis who are Muslims like them. But in Kenya they say we target non-locals. You know, the hypocrisy of the program that they're trying to run. I mean, they bomb a hotel full of only Somalis who are Muslims like them. Not even Muslims, but Somalis. But in Kenya, they target non-locals in an attempt to make the pastoral community look at it like, no, we have no business with you. We're only targeting non-locals. And this is a problem that we must acknowledge is a major problem affecting the fabric of our society that we must do something about.
Mtazamaji, hebu sasa nikupeleke bungeni ambapo ile kamati ya uhasibu ya bunge inatathmini na kuweza kuangalia ubadhirifu wa pesa katika Wizara ya Mambo ya Nje, haswa kipindi cha ripoti ama cha hesabu mwaka 2014-15 na 15-16, kuweza kuona safari za nje zilitumia fedha hizi namna gani. Moja kwa moja kule.
But the answer is that they have been availed the entire file for them to scrutinize. And as we said, the contract was signed on 21st July 2015, and the training was in August 2015. That's not too long.
Yeah, the contract was February 2015 and the training was in August 2015.
Correct.
Isn't it?
The first training.
The first training. And second training?
April 2016.
When did you start using the program?
The user?
Yeah.
That's a good question. When did we start using that? Well, I wasn't there, you see.
The due diligence that has to be done by the relevant authorities so that we don't migrate the records that come
I got it. Yeah, right. All right. You want to explain that? It's a bit of a long story, but I'll tell it.
in. Chair and honorable members, this is a system that involves migrating of government records from physical files to digital records. And because of that, this process, one of the things that was to be checked, and that's why we have referred to the ICT authority and other relevant government agencies, is the efficacy of the system So that you don't put government files in a system that you read in New York or in New Delhi in the streets or in the website. So because of that, there has been that delay. And also these trainings also enabled the ministry staff to see what areas they required, because a system was developed, but then it has to have the normal flow of a government document. When a letter comes to the PS, he has to mark it downwards to the action officers, and it has to have a feedback system so that eventually the file goes to rest in the registry. So all those things have to be customized, and that's why it has taken a bit of time for that to be done. So it's a continuous process, and we may not say that it will end with a click of a finger. And then I request that you kindly look at the appendices attached, so because they also try to answer some of these issues. Thank you, Chair.
So the system is working now.
It's working, but its overall workability will be when all the documents are uploaded and then the entire loop continues. Because now we are at the level where the officers in records management and ICT are trained, because the ICT officers will be the ones to enable all the other users to operate the system continually.
Can we send two members and a staff to go and see and bring us a report on whether it is working or not?
Yes. Anytime, sir.
Okay.
Anytime. We only need to tell our officers to assemble the relevant officers, and they'll show you a full demonstration of the system. And you come even with your own documents, maybe 500-page document, and it will be uploaded through the scanners and put in the system.
Finally, Honorable Sebi.
Sure. He said something interesting, that this ICT-based kind of thing, that you don't want to be putting in documents that might be read somewhere else and maybe give rise to the WikiLeaks and things like those. Now, before you ask for this system, you had not considered that.
So it's because of those considerations that that due care has to be taken
Which do you care is this?
in uploading information, so that we counter-check and upload only when we are satisfied that it cannot go out. If I may just say something else, it requires that we have firewalls to safeguard the information.
Another, yes.
So I'm not an ICT expert,
That's
Oh, okay.
so
where I was coming to, because
Yeah.
yeah, thank you.
hadn't you considered that by the time you acquired this system, so that you have all those security measures, including those firewalls you are talking about, so that that should not be a cause for delaying starting using the system, because that must have been put into consideration right from the word go.
Yeah. Yeah.
So it cannot form a basis for delaying starting using the system.
So as explained, the system is there. It's not really, in my understanding, it cannot amount to a delay because it's continual.
Anyway, let's make progress. We have taken note of that. We shall make our own determination. Number what?
179.
One?
Chair, paragraph 179.
Yeah.
Refurbishment of buildings of Kenya High Commission, Windhoek, Namibia. No, that one we did.
No. Did, yeah.
Sorry. Paragraph 181, page 87.
181.
Yes. Construction of Chancery and High Commissioner's residence in Islamabad, Pakistan.
Oh. Yes, yes.
Sorry,
Yeah. Okay, go ahead.
181.1, Award of Contract. The project was awarded to MS Consol Construction Solutions on 12 May 2008 at an initial contract sum of PKRs 385,321,826 Kenya shillings 443,120,099. The works were scheduled to commence on 12 May 2008 and be completed on 11 September 2010. 181.2 Contract termination. The completion date of September 2010 was revised thrice. However, the contractor did not enhance progress in construction work.
resulting in termination of the contract on 30th July 2014. 181.3. Irregular payment of works. The contractor received advance payments, that is mobilization advance, of Kenya shillings 132,936,030, or 30% of the contract sum, on 31st March 2008, which was, however, not recovered. In addition, records show that the contractor had been paid Kenya shillings 516,723,668 at the time of termination on 30th July 2014, which is Kenya shillings 73,603,567 above the awarded contract sum of Kenya shillings 443,120,100. No explanation has been given for the irregularity. Further, no retention money was
Na mtazamaji, ni kamati ya bunge hiyo katika ule udadisi wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika hii wizara ya mambo ya nje, haswa katika safari zao. Tutakuwa tunaiangazia zaidi. Patrick Amimo yuko kule kutujuza zaidi atakayokuwa yanajiri kuhusiana na udadisi huo. Katika taarifa nyinginezo ni kwamba ripoti za shirika la Red Cross zinaonyesha kwamba kufikia sasa watu 112 wamefariki kwenye mikasa ya mafuriko nchini. Watu wapatao 200,000 wameachwa bila makao, huku shughuli ama shilingi milioni 499 zikitumika katika kutoa misaada kwa walioathiriwa. Na hayo yakijiri ni kwamba katika kaunti ya Kajiado watu 6 wamethibitishwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko katika eneo la Kandisi. Hii ni baada ya maji yaliyo na nguvu zaidi kupita kiasi kuripotiwa kutoka milima ya Ngong na kusomba watu 10, mbali na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali kadhaa likiwemo daraja moja na nyumba za makazi. Mwanahabari wetu Nick Wambua amekuwa akifuatilia kwa umakini sana taarifa hiyo.
Ni hatua zipi ambazo mnazidi kuchukua kufikia sasa?
Asante sana. Kwanza niseme watu wa area hii walianza kunipigia simu jana usiku, wakaniambia kuna watu wamekuwa trapped mtoni. Maji imepitia pande ya left na right. Hapa katikati kuna watu wako katika daraja katikati wamejishikilia chuma. Basi kulikuwa kitu nilianza kushika simu saa 2 ya usiku jana, nikajaribu kupigia watu wa Red Cross, nikapigia OCPD wa area na akamobilize askari. Lakini bahati mbaya zile chuma zilikuwa zimechomelewa duni. Nafikiri contractor hakufanya kazi nzuri, kwa sababu badala ya kuziweka inside alichomelea tu na chuma duni. Niseme ya kwamba wakati walishikilia sana hizo maji ilizidi na ikabomoka. Niseme pole sana wale wamepoteza maisha, tutashirikiana tuone vile tutasaidiana. Pia nimemzungumza na County Governor Ole Lenku, amenipigia simu na tukazungumza, akasema atakuwa hapa kesho asubuhi ili tujue vile tutashirikiana tusaidie hizi familia. Niseme watu wa area hii ni vizuri tujihadhari wakati huu kwa sababu ya ile development ambayo iko nafasi pahali hii. Hapa ni karibu sana Nairobi na ndio center of attraction na watu wengi wamejenga. Kwa hivyo dynamics za maji itakuwa tofauti, maji itakuwa mengi. Na pia unajua tuko next to Ngong Hills. Kukinyesha huko Ngong Hills maji inakuja na strength. Kwa hivyo ni vizuri tujihadhari maji. Pia tuache kujenga sana karibu na mito, kuna ile riparian area, tujaribu kumove close ili kwa sababu boma pale moja nimeona maji imeingia mpaka ndani, itoe watu ndani. Pia pale juu kuna mama na mtoto ambaye anasomea Kiserian na secondary school, wamebebwa usiku wawili, walitolewa kwa nyumba yao kwa sababu maji ilikuja mpaka ndani ikawatoa na wamefariki, wamewekwa kwa mochari wakati huu tunazungumza.
Kwa hivyo taarifa rasmi ambazo umepokea ni idadi ya watu wangapi? Maanake tunapata watu 10 mara tena watu 6. Ni watu wangapi kamili ambao wameweza kusomwa na haya maji?
Watu wale mimi nimeona na macho yangu kuna hao watano ambao wako katika Land Rover ya polisi wanapelekwa mochari. Pale chini kuna kijana mmoja nimeenda nikashuhudia bado hajachukuliwa, amekuwa trapped. Kwa hivyo naweza kusema watu 6 nimeconfirm wako tayari wamekufa.
Naam, na mmezungumza na huyu mwanakandarasi ambaye anajenga hili daraja hapa kuambia labda ni mbinu zipi ambazo aliweza kutumia, manake kama ulivyotaja ni kwa hichi chuma ambacho kimetumika hapa ni chuma duni. Labda umeweza kuzungumza naye kuambia ni kwa nini ama ni hatua zipi zilifanya tutumie bidhaa kama hizi kujenga hili daraja.
Sijazungumza naye kwa sababu simjui. Hii daraja ni county government ambayo inatengeneza. Lakini vile pengine ningeuliza county government imchukulie hatua, awe shortlisted, kwa sababu ukifanya kazi duni lazima Shortlisted. Lakini sisi kama wananchi tutamsukuma mpaka afungwe kwa sababu amepoteza maisha ya watu wetu. Kwa hivyo lazima asimame kotini. Si ndio? Lazima asimame kotini aseme watu wetu wameenda wapi, si ndio? Kwa sababu watu wamekufa, niambie OCPD na wale wengine, sisi tunalalamika. Tutaandika statement kwa polisi tuseme watu wamekufa kwa sababu ya kazi duni. Naye OCPD ashike contractor amfikishe kotini. As simple as that. Kwa sababu kazi duni ni duni.
Kwa hivyo kulingana na usemi wako ni kuwa mnapania kwenda mahakamani.
Lazima twende kwa sababu watu wetu wameiva. Kama hizo chuma hazingekuwa duni. Imagine watu walikuwa wananipigia simu wananiambia hata kuna mama na mtoto wake ameshikilia chuma. You see? Na kama chuma zilikuwa nzuri, zilikuwa strong, si maji ingeenda mpaka ipunguke na wapite.
Naam. Kisha mheshimiwa, wa mwisho kabisa, una yepi ya kuambia wananchi? Manake ni wakati wa mvua, mvua nyingi ambazo zinazidi kushuhudiwa nchini Kenya na mafuriko yanashuhudiwa mahali kwingi ikiwemo Kajiado North ambao ni eneo bunge lako, labda ungewapasha ama ungepitisha ujumbe upi kwa wananchi wakati wa mvua?
Okay. Niambie wananchi wetu wa Kajiado North, sio hapa peke yake. Kila pahali nchini kunanyesha. Mjue mvua imenyesha. Na kusema kweli, jana hatujawahi kuona mvua kama hiyo ya jana. Ilikuwa kubwa sana. Watu wamesimama mpaka saa 4 ndio magari ilianza kuvuka Kandisi na pia Remerepo. Na pia driver, kuna driver mmoja aliambiwa asivuke Remerepo na akajaribu kuvuka, alafu ni hiyo Nissan ikaingia ndani. Kuna watu ambao walitolewa katika Nissan. Kwa hivyo madriver lazima nao wajihadhari, wajue wakati huo ni wakati mgumu sana. Kwa hivyo ningeomba tujaribu kujizuia wakati huu, ngoja tutokee kazi mapema, na ukiona maji ni mengi uyangojee baka itulie.
Na mbali na hayo ni kwamba naibu katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Ernest Nadome amemshutumu kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kwa mujibu wa kuingilia masuala ya hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Nadome amesikitika kwamba upo mwingilio mkubwa kwenye bodi ya NSSF na kumtaka Duale kukoma kuendeleza ajenda za kuashiria njama za kusambaratisha usimamizi wa bodi hiyo.
The fund has continued to grow. And we are now speaking is the only single largest fund in this country. The reference by Duale about Hazina Towers, about, is it Hazina Towers? Who doesn't know that when this decision was made, Francis Atwoli and Jacqueline Mugo were outside the country attending ILO conference. You remember there was even an issue regarding emails, approvals being done through email. Mr. Atwoli came out very strongly and he opposed that. Who doesn't know that almost Kenya shillings 5 billion was supposed to be fleeced from NSSF? Francis Atwoli and Jacqueline Mugo took the lead. As we speak now, the matter is in court. And the war between Francis Atwoli and some people in the government now, and more specifically even the person who left, Kazungu Kambi. Kazungu Kambi, the Kazungu Kambis of this world were the ones who wanted now to flee the Hazina Towers and the Tasia. Atwoli came out very strongly. And there is nowhere that Mr. Atwoli has been mentioned that they have fleeced or they have misappropriated money, NSSF money.
Naam, na kwingineko ni kwamba Caroline Karugu ndiye naibu gavana wa kaunti ya Nyeri. Karugu ameapishwa alasiri hii katika hafla iliyofanywa kwa mujibu wa kiapo cha watumishi wa umma. Jina la Caroline Karugu lilipitishwa katika bunge la kaunti hiyo na kuidhinishwa na gavana Mutahi Kahiga. Caroline anachukua nafasi hiyo baada ya gavana Kahiga kupandishwa madaraka kutoka naibu gavana baada ya kifo cha aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo marehemu Wahome Gakuru.
Amefurahi sana. Thank you very much. Tumpigie tena makofi huyo mtoto. Naona ni mtoto wa miaka 3.5 ama 4 na amejaribu. Mheshimiwa Gavana, ningetaka kumtambua mbunge wa Kieni Kanini Kega ambao nimeona.
Caroline Wanjiru Karugu, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri County. That I shall Diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
I will invite the Honorable Deputy Governor to take a seat together with the Honorable the Chief Magistrate for purposes of signing the oath of office. Before the Honorable Deputy Governor are three copies of the oath of office, different colors for different offices. She will sign a blue copy first, which is her personal copy. Yes.
Wawekezaji binafsi wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kupigana na ufisadi. Mkuu wa utafiti wa sera katika muungano wa wawekezaji binafsi KEPSA, Victor Ogalo, amesema kwamba kutokana na ufisadi, gharama ya kufanya biashara nchini imepanda maradufu, huku utafiti ukionyesha kwamba kampuni nyingi binafsi hupoteza fedha kupitia kwa ulaghai wa ndani kwa ndani utokanao na maafisa kwenye idara tofauti.
If you look at, for instance, public procurement, the cost at which they procure simple things, including milk, including biro pens, all the small things. So we've worked with the government and said, for instance, why don't we have a master list for public procurement, which is informed by the market price. So let's deal with all the things that actually raise these prices. It's unbelievable that you could actually buy a biro pen at 100 for shillings, for instance. Why not 20? Why not 30 shillings? So what is escalating these prices? So those are things that are catered for in the master list so that you do not procure above that. And this is monitored on a quarterly basis. We've also encouraged government to only promote business with the businesses that have actually signed the code of ethics. So it gives you a higher marks or sort of an advantage over those who have not signed. So the whole thing is actually not to lock out people from taking part in public procurement, but to ensure that we are dealing in clean business with the government.